Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa tulizonazo hii leo, kuna taarifa ya rais wa Urusi Vladimir Putin akishutumu Marekani kuhusika na mauaji yanayoendelea huko Gaza, akishutumu Marekani kuwa ndiyo mfadhili mkuu anayefadhili mauaji yanayoendelea huko Falastini dhidi ya Falastini. Taarifa ya pili ni watu 37 wameuawa hii leo Alhamisi Juni 6, 2024 huko Gaza kwa mashambulizi ya majeshi ya Kizayuni. Na taarifa ya tatu, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inajipanga kwa mara nyingine tena kulipiza kisasi kwa Israel katika njia ambayo bado haijafafanuliwa zaidi itakuwa ni kwa njia gani, ama itakuwa ni kushambulia kama ilivyofanya awali au itakuwa kwa njia nyingine, lakini Iran imetoa tamko rasmi kuwa itajibu mashambulizi ya Israel dhidi ya afisa wake ambaye ameuliwa kule Aleppo nchini Suria. Katika hotuba yake ya karibuni kabisa, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameitaja hali ya hivi sasa ya Palestine kuwa ni matokeo ya sera za Marekani na kusema kuwa kinachoendelea Gaza hivi sasa ni mauaji ya umati yanayofadhiliwa na Marekani. Rais Vladimir Putin amesema hayo katika mkutano wa wakurugenzi wa mashirika makubwa ya habari ya kimataifa huko St. Petersburg na kusisitiza kuwa siasa mbovu za Marekani ndio sababu kubwa ya maafa yanayotokea hivi sasa huko Gaza. Amesema tunaamini kuwa haya ni matokeo ya siasa za Marekani zilizovuruga utatuzi wa suala la Palestine na kukanyaga njia zote za kutatua mgogoro huu tata zaidi kuliko migogoro yote duniani. Rais wa Rusia ametilia mkazo pia wajibu wa nchi nyingine duniani kusaidia jitihada za kuwaondolea mateso wananchi wa Palestine hasa wa Gaza, na kusisitiza kuwa tuko tayari kufanya kila kitu kutatua swala hili. Vile vile amesema kuwa suluhisho pekee la mgogoro wa ukanda huu wa Asia Magharibi ni kuundwa nchi mbili huru za Palestina na kutambuliwa kimataifa. Matamshi ya Rais Putin ya kwamba Marekani ndiyo mfadhili mkuu wa jinai za kutisha za Israel yamekuja huku taarifa nyingine zikisema kuwa kiwango cha mabomu yaliyodondoshwa na Israel katika ukanda wa Gaza kimevuka mabomu yaliyodondoshwa katika vita vikuu vya pili vya dunia. Taarifa hizo za kuaminika zinasema kuwa hadi hivi sasa utawala wa Kizayuni wa Israel umedondosha zaidi ya tani 70,000 za mabomu kwenye ardhi ya ukanda wa Gaza tangu tarehe 7 Oktoba 2023, kiwango ambacho ni kikubwa zaidi kulinganisha na mabomu yote yaliyodondoshwa kwenye mji wa Dresden, Hamburg na London kwa pamoja wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Wakati huo huo, takriban watu 37 wameuawa hii leo Juni 6, 2024 katika shambulio la bomu lililofanywa na Israel katika shule inayosimamiwa na Umoja wa Mataifa katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel linadai kuwa ni maficho ya kundi la wanamukawama wa Hamas. Shambulio baya lililowaua watu 37 limetokea wakati wapatanishi wa vita vya Gaza ambao ni Marekani, Qatar na Misri wameanza tena mazungumzo yenye lengo la kupata makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachia huru mateka katika vita hivyo ambavyo vimedumu kwa muda wa miezi 8 hadi hii leo. Hayo yanajiri wakati Marekani mnamo siku ya Jumatano Juni 5, 2024 imelihimiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuunga mkono mpango wa awamu tatu ulioanzishwa na Rais Joe Biden wa Marekani ambao unalenga kumaliza vita vya takriban miezi 8 huko Gaza, kuachiliwa kwa mateka na kutumwa misaada ya kibinadamu katika Gaza. Jeshi la Mazayuni limesema limewaua wanamukawama wa Hamas bila kutaja idadi katika shambulio hilo waliokuwa ndani ya shule iliyosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA katika eneo la Nuseirat katikati mwa ukanda wa Gaza. Israel inatoa kisingizio kwa kudai kuwa wanamukawama wa Hamas wanatumia shule, hospitali na miundombinu mingine ya kiraia ikiwa ni pamoja Na vituo vinavyoendeshwa na Umoja wa Mataifa kama vituo vya operation zake, madai ambayo ni uongo na tayari Hamas imekadhibisha madai hayo. Uhispania hivi leo siku ya Alhamisi Juni 6 imekuwa taifa la pili la Umoja wa Ulaya baada ya Ireland kujiunga na kesi ya Afrika ya Kusini dhidi ya Israel katika mahakama ya ICC. Hayo yamesemwa leo na waziri wa mambo ya nje wa Uhispania Jose Manuel Albares wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Albares amesema lengo lao kuu ni kumaliza vita vya Gaza na kufungua njia ya kupatikana kwa suluhisho la mataifa mawili. Matamshi yake yanakuja wiki moja baada ya nchi hiyo Ireland na Norway kulitambua taifa la Palestina na kuzua ghadhabu kutoka kwa serikali ya Mazayuni. Hatua ya baadhi ya mataifa ya Ulaya Magharibi kuitambua rasmi taifa la Palestina inaonyesha mmomonyoko katika Umoja wa Ulaya ambao umekuwa ukifuata kibubusa kila kinachofanywa na Marekani kwa maslaha ya Marekani, na wamekuwa wakitumiwa na Marekani kwa maslaha ya Marekani bila wao wenyewe kujitambua. Pamoja na kuficha taarifa za maangamizi ya wanajeshi wao mikononi mwa wanamukawama wa Hamas, jeshi la Israeli limesema leo Alhamisi Juni 6, 2024 kuwa afisa wake mmoja ameuawa katika eneo la kaskazini ambapo vikosi vyake vinahusika katika mapigano ya mpakani ya karibu kila siku na kundi la wanamgambo wa Hizbullah nchini Lebanon. Katika taarifa yake, jeshi hilo limesema kuwa mwanajeshi huyo ametambuliwa kama Sajenti Rafael Kaundares mwenye umri wa miaka 39 aliuawa baada ya droni mbili kurushwa kutoka Lebanon kuelekea katika mji wa Hurfeish nchini Israel. Kulingana na jeshi la Israel, tangu mapigano kuzuka kati yake na kundi la Hizbullah baada ya kuanza vita katika ukanda wa Gaza, idadi ya wanajeshi wake waliouliwa imefikia 15 pamoja na raia 11. Wakati huo huo, kamanda mkuu wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu IRGC ametahadharisha kuwa Israel inapaswa kusubiri jibu la Iran kwa kumuua shahidi mmoja wa washauri wake wa kijeshi katika uvamizi wa utawala huo wa Kizayuni katika mji wa Aleppo huko kaskazini magharibi mwa nchi ya Syria. Meja Jenerali Hussein Salami, kamanda mkuu wa Sepah, alitoa onyo hilo siku ya Jumatano Juni 5, 2024, siku mbili baada ya jeshi la utawala haramu wa Israel kufanya mashambulizi ya anga katika mji huo wa Syria. Hujuma hizo za Wazayuni usiku wa Jumatatu Juni 3, 2024 zilipelekea watu 17 kuuliwa shahidi, akiwemo Said Abiar, mshauri wa kijeshi wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, watu wengine 15 na wengine kujeruhiwa. Meja Jenerali Salami amesema mashambulizi ya uvamizi wa utawala wa Kizayuni nchini Syria unakanyaga sheria za kimataifa, hati ya Umoja wa Mataifa, mbali na kuwa tishio kubwa kwa amani na uthabiti wa eneo la Asia Magharibi. Amesema watenda jinai wa Kizayuni wanaona watoto wanapaswa kufahamu kuwa watalipa gharama ya kumwaga damu za watu wasio na hatia katika jinai hii, wanapaswa kusubiri jibu la Iran. Kamanda Salami amehutubu utawala wa Kizayuni kwa kufanya jinai hiyo ya kutisha huko Halaba na kusema, mnapaswa kufahamu kuwa mkitoa vitisho dhidi ya usalama wa Iran tutakuwa na machaguo mengi. Kabla ya Aleppo kukabiliwa na mradi wa uasi ulioanza kutekelezwa na maadui mwaka 2011, ulichukuliwa kuwa ni mji mkuu wa kiuchumi wa Syria. Mji huo ulinawiri kiuchumi kabla ya maadui kuanza kutekeleza njama za kuiangusha serikali halali ya Rais Bashar al-Assad wa Syria. Haya ndiyo yaliyojiri katika muda wa saa 24 zilizopita, ambapo Mazayuni wameanza operation kali ya kuvunja vunja mji wa Gaza City, hali ya kuwa kabla ya hapo walikuwa wamekwisha tangaza kwamba walikwisha maliza operation yao, lakini kinachoonekana ni kwamba hakuna walichokuwa wamemaliza, bali mapambano bado yanaendelea na bado wanakutana na upinzani ambao katika maisha yao fikra zao hazikuwahi kufikiri kwamba iko siku moja wa Palestine wanaweza kuwa na uwezo na nguvu za kuweza kupambana nao kwa kiwango cha miezi 8, hali ya kuwa hawana msaada wowote wala hakuna njia ya kuweza kuwafikishia msaada. Haya yanajiri katika kipindi ambacho Inaonekana kuwa kuna jitihada za kutafuta amani na kukomesha hivi vita, na hili haliwezi kutukatisha tamaa wale ambao tunaamini kwamba usalama ndio kitu muhimu. Tunaamini kwamba vita vinaendelea, mazungumzo yanaendelea. Endapo mazungumzo yatakuwa na mafanikio, vita vitakoma mara moja, na hilo ndilo ombi letu kwa Mwenyezi Mungu. Na waomba wote wale wanaotusikiliza katika jambo hili, kwa kila mtu kwa dini yake, kwa madhehebu yake, amuombe Mwenyezi Mungu na waombee wa Falastini waweze kupata ushindi katika mapambano yao ya kupigania haki yao, ya kupigania nchi yao. Na bila shaka maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu yatasibu na yatakubalika, kwa sababu tunachoomba ndio haki, na wanachofanya mazayuni ni dhulma. Ni dhulma na uadui mkubwa kwa watu ambao hawana hatia, watoto wachanga, kina mama, wazee, wote wanauliwa. Zaidi ya watoto 16,000 watoto wachanga wameuliwa na mazayuni hawa, ambao kuua kwao ni sawa tu na kuchinja kuku, kama vile walivyokuwa wakiua mitume wa Mwenyezi Mungu. Kadi walivyopelekewa mitume wao waliwaua. Wafarikan kadhabtum wafarikan taktulun. Mwenyezi Mungu anasema, anawaambia Mayahudi kwamba ndukuleteni mitume wengi mliwakadhibisha na wengine mkawaua. Kwa hiyo muhimu kwetu sote tufanye dua kwa wingi sana kuomba Mwenyezi Mungu mazungumzo yawe na amani, yawe na faraja, yawe na makubaliano, yazae matunda ili vita hivi vikome na amani ipatikane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.